Wengi wao ambao wanafanya content creation asilimia ni enjoyment au leisure naweza nikasema. Kwa hiyo ghafla tu mtu ambie kwamba hii ni kodi yako, inamtoa akilini kwamba yani bado mtu anasikia, mtu akisikia neno kodi, nadhani pia uelezee maana ya neno kodi, maana mtu akisikia kodi anajua kudaiwa.
Mm. Mm.
Ndio, nashukuru sana.
Yeah.
Kwanza ni mshukuru Kamishna Mkuu Yusufu Mwenda, na kuna clip yake baadaye nitawatumia muisikilize.
Okay. Mm.
Yuko wazi, anasema kitu cha kwanza kinaanza ni biashara,
Mm.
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 ndio namba moja.
Mm.
Kinachofuata kama ni biashara ipo, ndio kinachofuata kodi.
Mm.
Sasa huwezi kuwa na kodi kama hauna biashara.
Ila biashara, yeah.
Nikirejea kwako kwamba kuna mwingine content creator ni wa leisure.
Mm.
Mm.
Tunajiuliza akifanya hiyo leisure au akifanya hiyo shughuli ya content creation ya kwake, je, kuna biashara?
Mm.
Swali tujiulize hilo. Kama hamna biashara pale hamna kodi.
Mm.
Kitu cha kwanza kinachofanyika kiingize mapato.
Mm.
Mm.
Sasa hawa walioko tunaulizana sasa, mnawafahamu, je, wanapofanya hizi shughuli huwa wanapata kipato chochote kibiashara?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ndio swali na kama ni ndio, basi tunasema aha, wanapaswa kulipa kodi.
Mm. Mm.
Lakini vile vile si lazima walipe kodi, inawezekana bado wako chini ya kiwango, ndio wanaanza.
Mm. Yes, kweli. Yeah.
Kwa hiyo hao wanaelelewa.
Mm.
Kwa hiyo inafikia mahali kiwango, sheria iko wazi, na ndio maana tuko hapa kuongelea haya kwamba waelewe, wasiogope, kwa sababu mtoto anazaliwa, analelewa, anakuwa ndio anakimbia, anafahamu.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa kama anaanza leo,
Mm.
Mm.
sheria ziko wazi.
Mm.
Kwanza mapato yake kama yako chini ya milioni 4, hawezi kulipa kodi yoyote, hawezi.
Mm. Mm. Kodi, yeah, exactly.